Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea njia rahisi ambayo itakufanya uweze kupata visa kwa haraka, visa kuingia Ulaya na Marekani. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza hiki kitu, na wale wanaoenda kuapply visa leo watakwenda kujifunza kitu kizuri ambao walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza kitu kizuri. Hii ndio njia rahisi ambayo unaweza ukapata visa kwa haraka ikakufanya uweze kuingia haraka Ulaya au Marekani. Kwanza kabla ya yote, subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, bonyeza neno limeandikwa subscribe, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vizuri. Njia ya kwanza ni kuapply visa mapema. Hii itakufanya wewe uweze kupata visa na wasikucheleweshe kukupa visa. Apply visa mapema. Labda kwa mfano umeomba kazi, watakutumia visa. Labda wamekutumia visa leo na ubalozini mwisho visa wanatoa siku 15 za kazi. Kwa wewe utakaa mwezi mzima unasema oh, ndaenda kuapply kesho kesho kesho. Ikifika hiyo tarehe huwa wana cancel, utaanza na moja. Kwa hiyo visa, hii njia rahisi itakufanya wewe uweze ukapata visa kwa urahisi. Apply visa mapema ili uweze kupata visa kiurahisi. Njia ya pili, hakikisha unajaza fomu zako kwa usahihi. Ubalozini hawataki kusikiliza tu, yani kwa mdomo, wanataka waone vielelezo vyako, wanataka waone fomu yako imejazwaje ili uweze kuwashawishi kule. Kwa hiyo ni vizuri ukajaza fomu yako kwa ufasaha zaidi na vitu vinavyohitajika ukavijaza vyote, na majina usikosee jina hata moja. Kwa hiyo jaza fomu yako kiustadi kabisa na kiusafi. Njia ya tatu, uthibitisho wa kifedha, yani bank statement. Sehemu unayoenda kule au wewe mwenyewe kama unaenda wewe kama wewe, hakikisha una bank statement ambayo itamshawishi mtu mtoa visa aweze kukupa visa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu. Njia ya tatu hii kila siku naiongelea kwenye video zangu, bank statement pamoja na passport ambayo haija expire. Hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo ukimuonyesha yule anayekupa visa unaweza ukamshawishi ili aweze kukupa visa haraka. Uwe na pesa yako ya kutosha kwenye akaunti yako, itamfanya yule mtoa visa yani utamshawishi yule mtoa visa akupe visa kwa haraka. Njia nyingine, uwe na ratiba maalum ya kusafiri. Pia unatakiwa yani fomu yako uambatanishe na tiketi yako ya go and return. Yani tarehe maalum ya tiketi yako uwe umeambatanisha tiketi ya go and return. Kama umepewa visa siku 15 unatakiwa uambatanishe kwenye fomu yako. Je, itamshawishi huyo mtu anayekupa visa? Na hivi ni vitu vya muhimu, itamfanya huyu mtu akupe visa. Tiketi yako isiyo ya kwenda tu. Ikiwa ya kwenda tu atakushtukia. Kwa hiyo inatakiwa tiketi yako iwe ya kwenda na kurudi, ambayo huyu kweli atajua huyu kweli mtu ana nia ya kurudi nchini kwake. Njia inayofuata. Kwa hiyo unaweza, njia inayofuata tiketi ya go and return kama nilivyoelezea hapo, na lazima uonyeshe ajira. Yani njia inayofuata lazima uonyeshe ajira. Kwa mfano kama una kazi serikalini wanataka vithibitisho, au labda una shule umefungua shule, au labda una makampuni, au labda unafanya kazi gani yoyote. Kama huna kazi ni bora ujieleze ukweli kwamba mimi sina kazi, sina nini, watakusikiliza. Kwa hiyo hii ndio njia sahihi ambayo itamshawishi pia huyu mtoa visa atakusaidiaje. Na usiwe muongo. Ubalozini ukiwa muongo wanakujua tu. Bora uwe mkweli, umshawishi kama una viwanja, una magari, una jumba, una mke, una watoto, kwamba mimi siwezi kwenda kuzamia kule kwa sababu nina familia yangu nchini kwangu. Kwa hiyo pia itamshawishi. Pia njia inayofuata, ueleze madhumuni ya safari. Ueleze yani hiyo safari unaenda kwa ajili ya nini. Kama ni kutibiwa au kama ni kwenda labda kwenda kutalii, nasema mimi labda naenda kuangalia barafu, wajue na mfuko wako unaendaje. Kama labda unaenda kushangaa tu kusema mimi naenda kuangalia mazingira, au unaenda kutalii tu, yani kufanya chochote kile. Ueleze madhumuni ya safari kwenye fomu yako, watakwambia dhumuni lako la safari, watakuuliza ubalozini unakwenda kufanya nini. Labda jamani, mimi naenda kuangalia mziki show ya mtu fulani, Au nakwenda kuangalia barafu zinavyodondoka, au mimi nakwenda kuangalia kitu fulani. Pia itamshawishi yule anayekupa visa akupeje visa yako, kama atakugongea visa ya miezi 3, kama atakugongea ya mwezi. Na hii ndo njia rahisi utapata visa. Kuna mwingine anajaza vitu ovyo ovyo, fomu hajajaza vizuri, kwa hiyo lazima utachelewa kupewa visa, watakurudisha. Hii fomu hatujaridhika, kajaze fomu upya. Unaweza ukaenda ukajaza tena ukakosea, kwa hiyo unatakiwa ujaze fomu yako kwa usahihi. Najua mmenisikiliza na umekwenda kujifunza vitu vizuri. Usisahau kusubscribe hapo chini, kisha kubonyeza alama ya kengele, share kwa wengine uweze kujifunza vitu vizuri. Asante, najua mmenisikiliza. Subscribe hapo chini.